Mwanamuziki wa Bongo Flava lakini pia amekuwa katika kiwanda cha Bongo Movie, anaitwa Fey, na kwenye Instagram anatumia Fey Tanzania. Ni mmoja kati ya waigizaji maarufu ama ni mmoja kati ya watumiaji wa mitandao hasa mtandao wa Instagram maarufu kwa Tanzania, kwa sababu ana followers wengi, na ambacho hasa kimemfanya awe maarufu wala hata sio muziki wake wala hata sio zile movie ambazo amekuwa akicheza, ni pamoja na maisha yake tu mwenyewe binafsi, lifestyle yake pamoja na yote ambayo amekuwa akiyaposti kupitia IG account yake hiyo. Sote tunafahamu kwamba Fey Tanzania kwa muda mrefu, kwa muda mfupi ambavyo umepita nyuma, amekuwa akitoka kimapenzi ama akideti na mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambaye tunaweza kusema kwamba labda pengine bado ni mchanga, bado hajatambulika zaidi kwenye game ya Bongo Flava, lakini amekuwa akifanya muziki mzuri, anaitwa HolyStar, na naweza kusema kwamba labda pengine Fey Tanzania ndiye ambaye alimtambulisha ama alimintroduce Fey HolyStar kwenye umaarufu na issue kama hizo. Amekuwa akideti na alikuwa akideti na HolyStar kwa muda mrefu kidogo, na kumekuwa kuna mengi ambayo watu wengi walikuwa wakizungumza ama wamekuwa wakizungumza kuhusiana na kile ambacho Fey amekuwa akikiposti, hasa wakati ule ambapo alikuwa akitoka na mwanamuziki huyu wa Bongo Flava anaitwa HolyStar. Sasa ambacho kinaendelea hivi sasa ni kwamba sote tunafahamu Fey Tanzania aliachana na boyfriend wake huyu ambaye ni HolyStar, ambaye pia kulikuwa kuna story pia huko nyuma kwamba walipata pia nafasi ya kufunga ndoa na tayari kuna picha ambazo na kuna interview ambazo pia walipata nafasi ya kuzifanya na kukiri kwamba walipata nafasi ya kufunga ndoa, lakini waliachana na kila mmoja akaenda na 50 zake. Na baada ya hapo of course HolyStar amekuwa kimya, tumekuwa hatujui kitu gani hasa ambacho kimekuwa kikiendelea katika maisha yake, lakini Fey tumeendelea kumuona kupitia Instagram account yake akiposti, na hivi karibuni pia alipata kuwa na boyfriend mwingine ambaye amekuwa akimposti sana sana sana, japo kulikuwa kuna story za hapa na pale kwamba Fey of course amekuwa akifanya biashara hii ya kutengeneza stunt ama kutengeneza kiki na kuwapa watu maarufu, na hata hii ambayo ilikuwa imepita juzi hapa ilikuwa inaonekana kama Fey amelipwa. Kulikuwa kuna story hizo mtaani kwamba Fey amelipwa na amelipwa kiasi kikubwa tu cha pesa kwa ajili ya kumtengeneza huyo jamaa, kwa sababu pia huyo jamaa ni mwanamuziki wa Bongo Flava, kwa hiyo kumtengeneza huyo jamaa pia awe maarufu kwa ajili ya kumsaidia katika kazi zake za muziki wa Bongo Flava. Sasa masaa mawili yaliyopita kupitia Instagram account yake Fey ameposti posti ndefu sana akiwa ameweka hiyo picha ambayo unaiona hapo, na ameandika mambo mengi sana hasa kuhusiana na HolyStar. Labda tu niweze kuiweka hiyo screenshot ama hiyo post ambayo Fey ameweka kupitia Instagram account yake, na of course ameandika, kuna wakati na kuwaza sana, kuna mengi yamepita baba, ila sijawahi kukuchukia, maana ulikuwa tiba yangu kwenye ugonjwa wangu wa pressure. Isingekuwa watu kutuandama mpaka leo tungekuwa tukifurahia pamoja, lakini watu baba, waja baba, polisi pia da, ila wangejua maisha yangu uliyafanya kuwa yenye furaha hata wasingeingilia. Haya sasa tupo mbalimbali, kipi kimeongezeka? Umenifanya niwe star zaidi, nimejulikana zaidi kwa ajili yako, na kuna walionijua kupitia wewe, na wakati ule walikuwa wakifurahi, ila sasa eti hawataki hata kuona na kuposti. Naumia sana, maana malengo yangu na yako hatujayatimiza, ila freshi ndiyo maisha. Eti umehojiwa ukaniongelea vibaya, baada ya kuumia mimi wanaumia wao. Kwa lipi kubwa? Walitaka unisifie ili iweje? Endelea kuniponda tena zaidi. Kuna watu wana roho mbaya, sijui waliona tunapata. Sijawahi kujuta kukufahamu, ulikuwa kama mwanangu, wasiokujua wasichokijua na kuombea Mungu toka uvungu wa moyo wangu ufanikiwe, fanya vituko uende baba. Tanzania hii kama hakuna upuuzi basi uwe na pesa.
Ameandika vitu vingi na kumalizia namna hiyo Fey Tanzania kupitia posti yake ambayo ameiweka masaa mawili yaliyopita. Sasa baada ya posti hiyo kumekuwa kuna reaction tofauti kutoka kwa mashabiki wake, kutoka kwa followers wake. Kuna wengine wamekuwa wakimuuliza kuhusiana na vipi kuhusiana na huyo boyfriend mpya ambaye amekuwa akimposti, lakini pia kuna wengine wamekuwa wakimuuliza kuhusiana na HolyStar kwamba umemiss nini kwa HolyStar, na mbona wakati mwingine katika baadhi ya interviews ambazo Fey alipata nafasi ya kuzifanya baada ya kuachana na HolyStar aliendelea kumponda HolyStar na aliendelea pia kumsema vibaya, kwa sababu katika posti hii anasema kwamba HolyStar amekuwa akimwongelea vibaya katika interview zake na yeye kwake anaona ni sawa, lakini pia hata yeye amekuwa akimwongelea vibaya HolyStar katika posti zake. All in all, yote ni mambo ya Instagram, yote ni mambo ya mastaa. Kupitia Showtime Updates, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment, na kama kuna chochote ambacho unataka kushare na sisi, comment hapo kwa down, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele katika hapa Showtime Updates.